Moja kwa moja viwanjani na timu ya taifa ya kandanda ya Harambee Stars ina matumaini kuwa itashinda mechi ya kesho dhidi ya Comoros kujiwekea matumaini ya kufuzu kwa dimba la AFCON mwakani. Timu ya Comoros iliingia nchini jana kwa mechi hiyo itakayoandaliwa uwanjani Nyayo bila mashabiki kutokana na janga la corona.
Stars zinafahamu fika kibarua kilicho mbele yao. Iwapo watashinda mechi dhidi ya timu ya Comoros, basi watachupa kileleni mwa kundi G.
You have to respect them. Having won away against Togo, that was a big achievement. However, we stand on their way.
We have to minimize the points to be on top of them. It's very important because if we win, we'll go 5 points.
Comoros inaongoza kundi G kwa alama 4, 2 mbele ya Kenya walio na alama sawa na Misri. Togo inavuta mkia katika kundi hilo kwa alama 1.
I would love to see this country or the national team of Kenya do well, not only qualify and participate, but compete at the African Cup of Nations, at the World Cup.
Origi anarejea katika kikosi cha Stars baada ya muda. Tajriba ya Origi anayeicheza soka ya kulipwa nchini Finland inatarajiwa kusaidia Kenya katika mechi hizi za kufuzu. Mbali na Origi, wachezaji wengine wanaosakata soka ya kulipwa ughaibuni waliojumuishwa katika timu ya Stars ni Victor Wanyama anayeichezea Montreal Impact, Joseph Okumu na Eric Johana wanaoisakatia klabu za Sweden na Johanna Omolo anayecheza Ubelgiji.
I'm not back just to play. I'm not back for the sake of the cups. I'm here for history.
Kwa mujibu wa maelekezo ya CAF, msimu huu wa corona, timu yoyote itakayofeli kusafiri kwa mechi za ugenini itahesabiwa kama iliyoshindwa katika mechi hiyo kwa magoli 2-0. Kadhalika, mashabiki hawataruhusiwa katika mechi yoyote bila idhini ya CAF.